Hii ni 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix. Habari iliyotufikia.
Saba apoteza maisha kufuatia mlipuko wa tanki la mafuta nchini Nigeria.
Je, unataka kujua undani wa taarifa hii? Endelea kuwa nasi. Hujambo na karibu kwenye 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix, sehemu pekee unaopata habari za ukweli na uhakika. Nikukumbushe tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Anayekuletea update hii ni mimi na Mkeshe Msangi.
Watu saba wamefariki dunia kufuatia mlipuko wa tanki la mafuta jimbo la Enugu nchini Nigeria. Kulingana na ripoti ya vyombo vya habari vya nchi hiyo, tanki hilo limelipuka wakati wa kutoa mafuta kwenye kituo cha mafuta cha barabara ya Enugu na Onitsha. Kulingana na ripoti ya kwanza ya mlipuko huo, watu saba wamepoteza maisha na wengi zaidi kujeruhiwa. Mamlaka ya kituo hicho imesema kuwa kuna wasiwasi idadi ya waliokufa kuongezeka kutokana na majeruhi kuwa katika hali mbaya, huku chanzo cha mlipuko huo kikiwa bado hakijajulikana.
Je, una maoni gani kuhusiana na taarifa hii? Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye YouTube chaneli yetu ya Kaskazini Mix na kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Kwa upande wa tovuti ni kaskazinimix.com. Jina langu ni Mkeshe Msangi.